Nataka kumjengea Mungu city siku moja ambayo akiangalia akiwa mbinguni anasema, nilikutuma hayo maeneo na kweli ulifanya kazi yangu. Hii Kiambu tu hii. Kwa hivyo natamani kwamba uamini Kristo na uishi na yeye na utembee na yeye ikiwa utaweza. Na kama hutaweza, wale wataweza wataweza kuendelea. Yohana 5 mstari wa 19. Nitawasomea kwa lugha zote mbili. Inasema hivi: Basi Yesu akajibu akawaambia, amini amini nawaambia, mwana hawezi kutenda neno mwenyewe ila lile ambalo amwona Baba analitenda. Kwa maana yote ayatendayo yeye ndiyo ayatendayo mwana vilevile. Kwa kuwa Baba ampenda mwana, naye humwonyesha yote ayatendayo mwenyewe. Hata na kazi kubwa zaidi kuliko hizo atamwonyesha, ili ninyi mpate kustaajabu. Maana kama Baba awafufuavyo wafu na kuwahusisha, vivyo hivyo na Mwana awahusisha wale awatakao. Tena Baba humhukumu mtu yeyote, bali amempa Mwana hukumu yote, ili watu wote wamheshimu Mwana kama vile wanavyomheshimu Baba. Aliyemheshimu Mwana amheshimu Baba aliyempeleka. Amini amini nawaambia, yeye alisikiaye neno langu na kumwamini yeye aliyempeleka yuna uzima wa milele, wala haingii hukumuni, bali amepita kutoka mautini kuingia uzimani. Kwa Kiingereza inasema, So Jesus said to them, "Truly, truly, I say to you, the Son can do nothing of his own accord, but only what he sees the Father doing. For whatever the Father does, that the Son does likewise. For the Father loves the Son and shows him all that he himself is doing, and a greater works than this will he show him, so that you may marvel. For as the Father raises the dead and gives them life, so also the Son gives life to whom he will. For the Father judges no one, but has given all judgment to the Son, that all may honor the Son just as they honor the Father. Whoever does not honor the Son does not honor the Father who sent him. Truly, truly, I say to you, whoever hears my word and believes him who sent me has eternal life. He does not come into judgment, but has passed from death to life." I want to talk about the power in believing in Jesus. The power in believing in Jesus. Nguvu za kuamini Ndani ya Yesu Kristo. Tunaposoma maandiko haya, tunapata kujua kwamba Yesu Kristo na Mungu wanatoshana. When we talk about the Trinity of God, God the Father, the Son, and the Holy Spirit, there is no difference between the three. They are all the same, but they are working with authorities. God is the creator, and as he was creating, the Spirit and the Son, they were with him. Now Jesus being the Son, alipewa nguvu, mamlaka na utawala wote, na katika nguvu hizo akapewa uwezo wa kuhukumu na akapewa uwezo wa kutohukumu. Kwa hivyo mwanadamu hana uwezo wowote kuhukumu maisha yako. Hahukumu kwa mateso, hahukumu kwa mahangaiko, hahukumu kwa magonjwa, hahukumu kwa jambo lolote. Hana uwezo na hajaruhusiwa. Kwa hivyo yeyote aliyekuhukumu juu ya anga hii, ninaomba kwa jina la Yesu Kristo, hicho kifungo kivunjike kwako na hicho kifungo kiondolewe leo. Maana Bwana alimpa mwana uwezo, na maandiko yametuambia kwamba na mwana hawezi akafanya mambo tofauti na jinsi alimuona babake akitenda. Maana alivyotenda Baba, alimfunza mwana pia. Nyinyi mkiwa ni wana wa ufalme wa Mungu, munastahili kuiga ama tunastahili kuiga mfano wa ufalme wa Mungu. Tukiiga mfano wa ufalme huo, nasi tutakupokelewa kama wana na tutaishi in the life of eternity. Na maandiko ikasema kama jinsi vile alivyowahubiria wafu na wakasikia. Kwa hivyo ukikataa kusikia, kuna mtu ambaye amekufa either physically or spiritually, atasikia neno hilo na atamkubali Yesu Kristo na atanyakua taji na atatangulia katika safari ya mbinguni. Kwa hivyo inamaanisha kwamba lazima tujitenge na mambo haya tunayoyaona, tumkubali Yesu Kristo na tutembee naye, maana maandiko inasema in the book of John 10:10, yeye amekuja kuleta uzima, Yesu Kristo, lakini shetani kazi yake ni kuiba, kunyang'anya na kuharibu. Ninaomba leo kwa jina la Yesu Kristo, chochote kilichoibiwa katika anga yako kirejeshwe leo hii katika ibada hii, katika jina la Yesu Kristo. Chochote kilichoibiwa kirejeshwe katika anga yako katika jina la Yesu Kristo. Afya yako iliyoharibiwa irejeshwe kwako kwa jina la Yesu Kristo. Biashara zako zilizoharibika zirejeshwe kwako katika jina la Yesu Kristo. Lolote shetani alifanya mabaya kwako, in the mighty name of Jesus Christ, asihukumiwe, lakini akuachilie na ubaki ukiwa huru. Ninaomba leo upokee nyota ya kufanikiwa, the star of freedom. Wakati uko na nyota ya freedom wa kiungu, unatawala, maana Yesu Kristo ako na nguvu na ako na mamlaka na ako na utawala. Mathayo 28:18, 28:18 of Matthew. Zile nguvu zote ambazo ni za Bwana Investment of that power was given to the only begotten Son of Jesus Christ. Na hizo nguvu alipewa, maandiko inasema ya kwamba alipewa nguvu. Look at this, the Great Commission. And Jesus came and said to them, "All authority in heaven and on earth has been given to me." Look at that. All authority in heaven and on earth, it has been given to Jesus. And the Bible says, for whatever Jesus has received from the Father, will give also to his followers. Chochote Yesu Kristo amepokea kutoka kwa Baba, anakipeana kwa wale ambao wanamfuata ama wafuasi wake. Ninaomba leo kwa jina la Yesu Kristo, hizo nguvu za upenyo, hiyo nguvu ya utawala upewe nawe pia katika jina la Yesu Kristo. Nguvu ya kutawala anga, nguvu ya kuwa nyota ya kipekee, nguvu ya kumiliki mali, nguvu ya kufanikiwa, nguvu ya kutoteseka. Hiyo nguvu iwachiliwe kwako, maana Bwana alimpa mtoto na chochote alimpa mwana, nasi tunastahili kupokea. Amen. Haya maisha ambayo tunaishi si yetu, ni kwa sababu tumekosa imani. Watu wa Mungu, nataka niwaambie kwamba amini Mungu na tembea na Jehova. Kwa hivyo kitu cha kwanza, ukimwamini Mungu anaachilia kwako after salvation is the authority and power. Authority and power. Why? Because he says, when you will be given the authority and power, unaweza ukakanyaga vichwa za nyoka na inge na haziwezi kudhuru. Ninaomba kwa jina la Yesu Kristo, Mungu leo akupee nyota moja ya afya, ukanyage kila magonjwa na yaweze kudhuru, ukanyage kila umasikini na usikudhuru, ukanyage kila mahangaiko na yasikudhuru, ukanyage vile vicheko za watu na zisikudhuru. Ninaomba leo kwa jina la Yesu Kristo, nenda ukafanikiwe katika jina la Yesu Kristo. Nenda ukainuke na nenda ukaangaze in the name of Jesus Christ. Unaona maisha ni kawaida. There are 12 hidden altars, very powerful. These mysteries, haya mambo hayako kwa watu, hayako kwa theolojia, hayako kwa vitabu. Unayapata through revelations, unayapata kupitia kwa ufunuo, na ukimwamini Jehova mambo yote yanakuwa rahisi. Ninaomba leo kwa jina la Yesu Kristo, mambo yote yaliyokwama kwako yafunguliwe mama, mambo yote yaliyofunguliwa kwako yafunguliwe mzee, yafunguliwe mwanarika, maana authority tumepewa na Jehova. Amen. The authority is with us. Nilipopewa hiyo revelation at around 3:30 a.m., I said, "Oh God, does it mean hivi ndivyo umetubariki? Baraka za Mungu tumepewa, baraka za Mungu zimeachiliwa kwetu with authority. Lakini sasa kama hauna authority na kama hauna uwezo, you are not going to carry them." Spiritual authority is very important. Nguvu na uwezo wa kiroho ni muhimu sana. Amen. Wewe ambaye unanisikiza, hakuna mtu aliyezaliwa akaandikwa jina maskini. Hakuna mtu aliyezaliwa Jina mateso. Hakuna mtu aliyezaliwa akaandikwa jina mahangaiko. Hakuna mtu aliyezaliwa akaandikwa wewe ni wa chini na wewe ni wa juu. Lakini maandiko inasema tumuumbe mwanadamu kwa ajili ya kama mfano wetu. Kwa hivyo wewe ni mfano wa Kristo na yule ako juu ni mfano wa Kristo. The problem is you have not exercised the power uliopewa na Mungu. Haujatumia mamlaka uliopewa na Jehova. Nikiwa juu ya madhabahu ya Shilo, ninaomba kwa jina la Yesu Kristo, nguvu za Bwana na uwezo wake uanze kutawala maisha yake. Atume malaika mbele zako watawale kwa ajili yako. Atume malaika mbele zako warejeshe ndoa yako. Atume malaika mbele zako warejeshe pesa zako. Atume malaika mbele zako walete ufanisi kwako. Atume malaika mbele zako upokee ile kazi unahitaji, maana amekupa uwezo na ametupa nguvu. Amen. Ukijua uwezo uliopewa na Jehova. Let me prove to you the book of Ephesians chapter number 1 verse 20 and 21. Ephesians. I want you to realize all these things. Wherever you go, whatever you do, you have been given authority. Sometimes I call it the crown of power and the crown of favor. When the crown of power and the crown of favor has come upon you, you don't become a woman of kawaida. You don't become a man of kawaida. You don't become a young girl of kawaida. You don't become a young man of kawaida. You become an extraordinary person. And today I pray in the name of Jesus, may the spirit of extraordinary operation enter you today, change your destiny, enter you today, change your life, enter you today, change everything in your family and in whatever you do. Because most people fail because they lack to understand which kind of power they have been given. It is the crown of authority, the crown of power. We have no time on earth. Hatuna nyakati zimebaki kwa ulimwengu huu. Tuhubiri Injili, watu wa Mungu wakombolewe na watu wa Mungu wainuke. Ninaomba leo kwa jina la Yesu Kristo, may the crown of power and the crown of favor begin to shine upon your life. The crown of wisdom, the crown of wealth, the crown of intelligence begin to operate in your life in the mighty name of Jesus Christ. My people, I tell you today, there's nobody who has followed Jesus and has never succeeded. Hakuna mtu aliyemfuata Yesu na akashindwa. Mapito na majaribu ni kawaida. Mapito na mateso ni kawaida. But when you persist, the spirit will be converted to extraordinary spirit. You will begin to see things in a different way. Sometimes ninahurumia watu. Unasoma, unamaliza shule, you want to be employed. Why do you went to school? You went to school to be sharpened. You use the wisdom, you carry the star, and you become a destiny helper for many. Maana Mungu aliniambia, amenituma nifungue watu waliofungwa. Kwa hivyo wewe nakupa roho ya kuenda kufungua zile zilizofungwa, ili watu wengine wasipokee through you. In the name of Jesus, I pray today, may God make you to shine. May God make you to greater. May God exalt you. May God advance you. May God change your life. Extraordinary life. Let it begin with you. Whatever impossible before man, it is possible with God. It is possible.
You only need to exercise the authority and faith, because we have favor, we have grace. Now we need the Spirit of God to make us to move forward. Tumependa kazi zetu, tumeachana na Mungu. Natamani nikuulize swali, tangia ufanye hiyo kazi miaka hii yote, which kind of a benefit have you received? If there is no benefit, try to engage God. He will convert everything you have to extraordinary, because he says, for whatever the Son saw his Father doing, he will do. And for whatever he has been given ability to do, his followers will do. Whose followers are you? We are the followers of Christ Jesus. So if we have seen Jesus excelling, we will excel. If we have seen Jesus going through persecutions, we will go through persecutions, but we will overcome. Nobody born perfect, but the Spirit of God will perfect you. I pray today in the name of Jesus. May the crown of power, the crown of perfection, the spirit of perfection begin to enter you now. Begin to change your life. Every door ambayo ilikuwa ina favor, let the favor locate that door. Let five doors be opened now in the name of Jesus. In your life, in Jesus' mighty name. Whenever you believe in Jesus, things will begin to work. How possible is it? Yesterday night Mungu alikuwa ananielezea, ananiambia ukubwa wa kanisa sio wingi wa watu, ni nguvu za Mungu katika hayo madhabahu. Some of you don't know my vision. When you will understand, you will follow and succeed. You need to have spiritual eyes to see the authority you were given by Jesus. God is the creator. For God created the heavens and the earth. Why are you not thinking critically and creating? Some few years back, I sat with a young man after deliverance. I talked to him. The young man today is owning companies and is moving. He was telling me, "Pastor, I sit in my house on daily basis. I can make 60,000 Kenyan shillings just seated, controlling the system." I pray today, the spirit of creativity, the spirit of greatness to enter you today, the crown of greatness to enter you today and begin to manifest in the comfort of God, not the comfort of the world, the comfort of God. Jesus said, "I am the way, I am the truth, and I am life." Not only life, but eternal life. Ni kwa nini ukubali kutoendelea? Listen to this. That he worked in Christ when he raised him from the dead and seated him at the right hand in the heavenly realm places, far above all to rule and the authority and the power and the dominion and the above every name that is named, not only in this age, but also in that one to come. Look at that.
Look at that. What the Son was given, and whatever the Son has, we also have. People of God, why do we perish? This is because we are not schooled. This is because we are not intelligent. This is because we are not proceeding. This is because there is no prosperity. This is because Kenya is bad. This is because the world is bad. No! We are the people to blame. Because look at this. After Jesus raising from the dead, he was placed, look at this word, all to rule, all to rule. All to rule. Far above. And you say, below, belowest. Kama hiyo Kiingereza iko. That is you. Why? May I say this? There is no man will limit me in this life. If Christ succeeded, I will also succeed. I pray for you today. If the spirit of prosperity and success was in Jesus, and he gave it to his people and they prospered. He gave it to the disciples and they prospered. May that spirit also locate you in the name of Jesus. May you become a destiny helper for many, but not people be your destiny helpers. If I discover you are praying for destiny helpers, I swear before God, I will chase you out of this kingdom. You will go and pray for destiny helpers. Here, I don't train people to pray for destiny helpers. I train people to be destiny helpers. Let you be a star. Let you carry lights. Hello? Nataka ukae jua. Jua na mwezi ni vitu mbili tofauti. Maana maandiko inasema in the book of Genesis, na nuru kuu itawale mchana na ile nuru ndogo itawale usiku ambao ni mwezi. Imagine saa hii stima imewaka, but it cannot interfere with the natural light. The natural light is greater. I pray today for you in the name of Jesus Christ. As Jesus became greater, may you become greater in your life. May you become greater in your destiny. May you become greater in your business. May you become greater in your office. May you become greater in your destiny, in your career, and whatever you do, may you succeed in the name of Jesus. Hizi vitu watu wanasema it is impossible. Who said? The Bible says it is possible. Between the word of God and the word of man, what will we believe? Far above. All will rule. I told you when you read the Bible, read in between the lines. Rule through what? Authority. Hiyo authority ilipeanwa kwa nani? Jesus Christ. Matthew 28:18. And the power. Look at that. Power. So you have the power. Do you know why you are struggling? Do you know why you are suffering? It is because you are not exercising your power. I said, so long as I'm living on this earth, there is no power which will be above. There is no power will bring me below. No, I will remain above as my Father is above. The Bible says in the book of Luke chapter number 2, verse 52. The Bible says, and Jesus found favor before men and before God after increasing in wisdom. For you to exercise the power, you need to increase in wisdom. Are you increasing in wisdom? Are you increasing in wisdom? Some of us, we are increasing in chatting. We are increasing in WhatsApp. We are increasing in Facebook and TikTok.
There is one of my trainee I told, I want the spirit of excellence to enter you. I want you to create things. Just create things. Just create things. And that nonsense you will create, tomorrow it will be something for you. Because creativity, it may appear foolish for some people, but your foolishness will make you to sit with the kings tomorrow. Achana na hao watu wanakuambia, and Jesus will work for you. No day. He has given you power. He has given you authority. Hello? He has given you power. He has given you what? Authority. You hear me saying, kama wewe ni mchawi, enda uniroge. I'm unirogable. And whoever who is in this ministry and who is under this covering is also unirogable, because we have the power and we have the authority. So you have the power, you have the dominion. Go and exercise the dominion and you will excel. Exercise the dominion and you will create and it will come to pass. Hello? Yes. Number two thing we were given by Jesus through Jesus is the spirit of courage. 2 Corinthians chapter number 1 verse 7. You have to know these things. They sound so cheap, but we fail to follow them. And when we fail to follow them, we fail to move on. 2 Corinthians chapter number 1 verse 7. Children of God, ni kwa nini ushindwe? I wish I could have been born being a beautiful person or a handsome person. I was to convert everything to resemble me. So you are beautiful and you are handsome. May you create something resembling you. May you become a spark. You attract everything onto your life. You attract money into your life, prosperity into your life, success into your life. May that grace locate you in the name of Jesus. May that grace locate you in the name of Jesus. May that grace locate you in the name of Jesus. May you succeed forever in the name of Jesus. May that be barrier be broken in the name of Jesus.
Sometimes when you hear the Bible,
our hope for you is unshaken. For we know that as you share in our sufferings, you will also share
in our comfort.
Our hope. That means you have been given a spirit of courage. Look at this. Jeremiah 29:11. The Bible says, for I know the plans I have for you. Not plans to fail, but the plans of hope and the prosperity and the success. That means hope is an encouragement that God is unshakable.
And his followers, they are unshakable. So the child of God, you are unshakable. I pray today in the name of Jesus Christ, may your foundations be strong. May you become a force in your life. When you become a force, you take control. You take control.
I want you people
to be forces.
Forces in every industry. Forces in manufacturing industry. Forces in institutional industry. Forces in the business. You become a force.
In the word of God. When you stand in a city, demons and darkness powers, they bow down for the King of Glory. Children of God, there is something when you realize that God has given us hope, you will never be discouraged, but you remain firm and follow him. For he says, "For whoever follows me, whatever he has seen me doing, he will do it also." 14:13 of John. What have you seen Jesus doing? You have seen Jesus healing people. You have seen Jesus performing miracles. Why not you? Why do you want to worship people? Worship Jesus. Follow Jesus. I pray today in the name of Jesus, may the spirit of change, change of hope, locate you and follow you forever in the name of Jesus Christ. It is your time to rise and shine. Amen. That is number 3. We were given a time of rising and shining. We were given a time of rising and shining. Amen. Is it true? Let us see the book of Isaiah. You know, sometimes in this life, children of God, we fail because we don't know the truth. When you know the truth, you will never fail. When you know the truth, the truth will stand for you. The truth will fight for you. The truth will set you free. The truth will open doors for you. The truth will make you succeed. Why do you want to fail? Why do you want to fail in life? Ni kwa nini umeamua kushindwa? Why have you decided kushindwa? Why do you stay on things which have gone? The foregone, let it be a foregone. Target your future. Mwanamke ambaye alishika mimba na mtoto akafa, hawezi akaishi kwa yule mtoto aliyekufa. Anaangalia mbele kwa yule mtoto atakayeishi. I pray today in the name of Jesus. May you not judge the destinies which have been aborted. May you receive a new destiny, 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 a destiny of greatness in the name of Jesus. You go and succeed. Do you think we will go to the other way, other place and build the same church of this nature? No. We are going to build a church of thousands of people. Do we need somebody to help us? No, we don't need somebody to help us. Our God is there. Our God will make a way. God will make a way where there is no way. May God make a way for you. Wherever there seems no way, may Jesus make a way for you. A way to be prosper, a way to succeed, a way to live a life which you desire in Jesus' mighty name. Desire a better life. Pray for a better life. You enjoy on earth, not in heaven. Uh-uh. Good life on earth, heaven at last. Gari nzuri huwezi endesha mbinguni. Mbinguni hakuna kuendesha gari. Nyumba nzuri huwezi jenga mbinguni. Just wait. Do extraordinary things. You are born on your own day, on your own hour, on your own time. These people we have been, all of us, we have been meeting here on this earth.
But remember, you were born alone. In your mother's womb, you were alone. And your destiny is alone. Go and succeed as alone in Jesus' name. You don't say, and somebody has failed, I will also fail. Amen. I love what Wakaranja told me sometimes back. She told me this. When she was going through that tough moments, she said, "I know cancer is killing many, but not me. I will be healed at long last." When people were saying you will die, she confessed and said, "I know I will not die. I will suffer in Christ. I will suffer with Christ. But at the right time, Christ will heal me." Now she's there. See, she's healed. Hana cancer. Hakuenda kufanyiwa chemotherapy, but Jesus healed her. But during that time, alikuwa anajifunika kitambaa, anatembea hivi. Kila mtu anamhurumia. Watoto wake wanalia. Mume wake amepiga hesabu, nitaanzia wapi? But Jesus will never shame you. I pray in the name of Jesus. Every seed of shame was planted in your life, may it be uprooted, may it be uprooted, may it be uprooted, may it be uprooted in the name of Jesus Christ. Every seed of shame uprooting upon your life, may it get out in the name of Jesus. There is no shame upon you. You have to arise and shine. Isaiah 60 verse 1. Arise and shine, for your light has come, and the glory of the Lord has risen upon you. For behold, darkness has covered the whole earth, and the thick darkness the people. But the Lord will arise upon you. There is no darkness of sickness. There is no darkness of poverty. There is no darkness of pain will last. The Bible says in the book of Jeremiah chapter 1 verse 19, the Bible says, they will fight you. Those problems will fight you. That sickness will fight you. That poverty will fight you. But there is a good news. You will arise and shine, for the glory of God has come. Because God is fighting for you. That's what he said. For I will raise and fight for you. May God fight your battles in the name of Jesus Christ. May God win your battles in the name of Jesus. May you succeed in your life in the name of Jesus. Whatever you want, let God fight for you. For God is not a man whom you can lie to. I told one of my sisters, this life may become hard, but you need to have a stamina. You need to have a controlling power in you that you will succeed. I thank God that sister of mine has that power. I pray today, may the power of rising and shining enter your life. You begin to succeed, even if bado kuna tumaini. There is a song we sang sometimes back. Oh, ipo tumaini, ipo tumaini, ipo tumaini, asema Bwana. Ipo tumaini, ipo tumaini, ipo tumaini, asema Bwana. Ipo tumaini, ipo tumaini, ipo tumaini, asema Bwana. Hata ikiwa ndugu, mateso ni mengi sana humu duniani, ipo tumaini. Hata ukigonjeka, ndoa imevunjika, mama nakueleza, ipo tumaini. Wewe mchungaji, kanisa limeanguka mara kadhaa, ipo tumaini. Mama wewe mpendwa, mimi nakueleza, hata ukishindwa, ipo tumaini. Ipo tumaini, Ipo tumaini, ipo tumaini, asema Bwana. Iko tumaini, asema Yesu, kuna tumaini bado. Hata kama watu wanakuambia umeshindwa, waambie still there's hope in Christ. I will rise again and I will shine again. That is why the Bible says the latter glory will be greater than the former glory in the book of Hosea. The latter glory will be greater than the former glory. Amen. Always when you work on yourself, don't look at your failures and be scared. Look at your failures and be strengthened. Rise and move. Go forward.
Bwana anatawala, anatawala milele. Bwana anatawala, anatawala milele. Bwana anatawala, anatawala milele. Bwana anatawala, anatawala milele.
Mapito yako yanaweza kuwa machungu, mapito yako yanaweza kuwa ya kilio, mapito yako yanaweza kuwa ya kichungu, mapito yako yanaweza kuwa ya mateso, lakini nataka nikwambie, the Bible tells me in the book of First Samuel chapter number 1 as from number 9 usome hadi number 20, yule mwanamke ambaye anaitwa Ana alivumilia, akajua mapito yake ni mengi, lakini akavumilia. Point number 3, unastahili kuvumilia katika mapito yako, haijalishi mapito ni aina gani. Alitukanwa akaambiwa yeye ni tasa, mume wake akasema amelewa. Binadamu wanaweza sema umeshindwa, wanaweza sema umelewa, but remember this, there is a name Jesus, a name of power. There is the name Jesus, the name of authority. Kwani kama watu hawawezi sema juu yako, si waseme tu?
Wacha waseme, waseme wachoke, ndani yangu niko na Mwokozi. Wacha waseme, waseme wachoke, ndani yangu niko na Mwokozi. Nimeshinda nikiwa na Mwokozi, nimeshinda nikiwa naye Bwana, nimeshinda nikiwa naye Mwokozi, nimeshinda nikiwa naye Bwana.
Binadamu wanaposema, binadamu wanaponena, funga masikio yako, tazama mbele. Abrahamu aliambiwa, Abrahamu, angalia kule unaenda, usiangalie kule umetoka. Wanangu, ninawaambia leo hii, angalia kule unaenda, usiangalie huko nyuma. Mapito yako ni mengi, mateso yako ni mengi, wamenena juu yako, wamesema juu yako, usijali na wao.
Look at your destiny, for your destiny is greater than what they can do.
Amen. That's why I told you. Hata mtu akifanya nini na nini, sitamuuliza. Sina hiyo time. The only time I have is to seek my God in prayers, in studying the word, in looking for him. Nifunge, niombe, nimtafute, nisonge mbele na injili. Halo. Toka kwa hiyo sanduku ya mapambano. Wacha kuimba huu wimbo.
Bado mapambano, mapambano, mapambano. Bado mapambano, mapambano, mapambano. Bado mapambano.
Hayo mapito yako, haujapitia mapito bado. You are just preparing yourself. You need to rise
and walk. I pray for you in the name of Jesus.
May you rise and walk in your destinies. May you remain focused in the name of Jesus. May the spirit of excellency enter you in Jesus' name. Because the Bible says the spirit of excellence entered Daniel, and Daniel became a person who was so wise. May that wisdom locate you in the name of Jesus Christ.
Tuko mbele zako Bwana wa mabwana, tuko mbele zako Bwana wa mabwana.
Let that be your song for the power of Jesus to move with you. Remain in the presence of God all through your life.
Psalms 91. Remain in the presence. Wewe endelea kupigana na watu, wewe endelea kufinyana na watu, wewe endelea kusumbuana na watu. Unajua kuna watu wanajua destiny yako ni kubwa. Wengine wanataka wakukasirishe, wengine wanataka ukasirike uachane na safari, wengine wanatamani ukaishiwe na nguvu njiani, wengine wanahitaji ukae kwa matope, gari lako ipoteze mafuta kwa ajili ya kuombana, kwa ajili ya kufikiria, kwa ajili ya stress.
Waambie kufa na hiyo stress yenu, kaa nayo. Mafuta yangu nitapenya nayo mbele. Ninaomba ya kwamba kuanzia leo hii usipoteze wakati wako na watu hamtaenda njia moja. Poteza wakati wako ukimtafuta Jehova.
Tafuta Jehova na usonge mbele. Tafuta Mungu na usonge mbele.
Solomoni hakusema wameniita mpango wa kando. Solomoni alisema, Mungu, nataka nikujue zaidi. I'm giving this sacrifice because I want to know you more. And the Lord said, even you Solomon, ukiwa mtoto wa mpango wa kando, nitakubariki tu. Ni nini unahitaji? Hata ikiwa you are not okay, hata ikiwa you are not fit, the Lord will look at your blessings. The Lord will look at your sacrifice.
Na kubariki tu na kupea upenyo kwa jina la Yesu Kristo. Wale Mungu anatumia sio watu wazuri, ni wale watu walishinda ulimwengu. Wale watu walishinda ulimwengu. Angalia na usonge mbele. Kwa nini unagombana na watu ambao hamwendi njia moja? Wakati nilijua hiyo, mimi ukinifanyia mabaya nacheka na kuacha hapo, naenda. Si unapoteza wakati wako? Si uendelee kupoteza? Wanangu, nawaambia ukweli, sina wakati wa kubishana na mtu mimi.
Sina wakati wa kubishana na mtu. Niko na wakati wa kwenda Shilo, nitoe dhabihu yangu kwa Shilo, na Mungu wa Shilo anibariki, na Mungu wa Shilo anipeleke mbele. Ninaomba kwako leo kwa jina la Yesu Kristo, badala ya kuombana, badala ya masengenyo, badala ya kuwa TikTok bure, enda mbele za Bwana, kaa mlima wa Shilo, mwambie Jehova, hata kama miaka imeenda, hata kama nimechelewa, ninajua sehemu yangu iko, ninahitaji sehemu yangu.
And the presence of God, God will hear you. God will bless you. God will uplift you. Psalms 91 verse 1, the Bible says, "He who dwells in the shelter of the Most High will abide in the shadow of the Almighty. I will say to the Lord, my refuge and my fortress, my God in whom I trust, for he will deliver you from the snare of the fowler and from the deadly pestilence.
He will cover you with all his pinions, and under his wings you will find a refuge. His faithfulness, his shield, his buckler. You will not fear. Look at that. Why do you fear? And the Lord is with you. Be strengthened and move forward. Amen. Haustahili kuogopa mambo mengine. Unastahili kusimama imara. Amen. Watu wa Mungu, mpaka lini utaogopa shetani? Mpaka lini utaogopa mapito? Mpaka lini utaogopa mahangaiko? Mpaka lini utateseka? I tell you the truth. You will never experience the greatness of the power of Jesus in you unless you make a separation ground and a consecration ground for yourself. Hii kitu nawaambia kila wakati. Leo singekuwa hapa. Niliweka uamuzi ndani yangu, nikaacha kuuza mayai, nikaacha kuangalia masomo, nikamfuata Yesu. Sisemi sijasoma, nimesoma. Hauwezi ukaongea hiki Kiingereza kama hukusoma. I went to school. I was in a national school. In my class 8 I passed. But all those things I said, they are meaningless. But Christ is king in my life. Just imagine the man who has the ability to cure cancer, diabetes and pressure. To break roho ya utasa, barrenness. Anakuambia njoo nikubariki. Bado unaendelea kusema kweli Yesu anabariki watu. There is power in that name, Jesus. There is power in that name, Jesus. And the last point I will give you, always make sure you are at the meeting point or the convergent point with Jesus. Amen. Kila wakati, the book of John chapter number 5, let me show you. Kila wakati muujiza wako unapoumbwa, patikana uko karibu na Yesu, maana anaweza kuja na muujiza wako. Pate ulitoka ukaenda nyumbani, anaweza kuja na muujiza wako. Pate ulichoka ukalala, na adui akaja akapanda magugu, na alipopanda magugu yamemea, maisha yako yameanza kuharibika, ndoa yako imevunjika, hatima yako imeisha, watu wako wanakuchekelea, watu wa kwenu wanalia. Ni kwa nini umepoteza zote? Siku ya leo Bwana aliniambia nifanye repair ya ukuta zake Yesu Kristo, ambazo ni roho za watu ambaye atatuma kwa maisha yangu. Sio kila mtu atanikubali Juja hii, sio kila mtu atanipenda Kenya hii, lakini yeyote atakaye nikubali na atakaye nipenda na akubali kile niko nacho, atapokea kipawa cha nabii na atasonga mbele na maisha yake. Look at this. Chapter number 5, verse 2. Now there is in Jerusalem by the sheep gate A pool in Aramaic called Bethsaida, which has five roofed colonnades. In this lay a multitude of invalids, blind and lame, paralyzed. One man was there who had been an invalid for that 8 years. Look at that. For that 8 years. When Jesus saw him lying there, and he knew that he had already been there a long time, he said to him, "Do you want to be healed?" I told you, position yourself at the convergent point with Jesus. In brackets, also answer Jesus effectively. Also answer Jesus effectively. Look at this man. Do you want to be healed? It is a yes or no question. But look at what he said. The sick man answered, "Sir, I have no one to put me into the pool when the water is stirred up. And while I am going, another steps down before me." No. Another one is going down ahead of me. Look at that. Tunajua Yesu, sina mtu wa kuniweka. Vile ninaendelea kuteremka niingie ndani ya maji, mwingine anatembea mbele yangu, anaenda anaponywa. Hajamuuliza ni nini imekufanya umekaa hapa miaka yote. Amemuuliza, "Do you want to be healed?" Amen. Let me tell you, the children of God, mark my words. When you will graduate in the university of God, you will have the crown of success and completion. Then you will be given the certificate. The certificate is what you have been working for. The other time I was healing, asking God, "Why do you heal some people diabetes, others you are not healing them?" And then he was telling me, "Man of God, what are you asking me? Go and look for me. You are not the one to heal. I'm the one to heal." Amen. You are not the one to heal. I'm the one to heal. Then he told me, "Go and read the book of Colossians." I read. And thereafter the verse was telling me, at the right time of God, I will come for my people. So at his right time, he will heal his people. At the right time, he will bless his people. My work is to keep fire burning on the altar. Is to maintain the fire. Is to ensure that the fire is in operation. Is to ensure that everything we are doing iko sawa. Wewe endelea kupambana na mother in law na father in law, utabaki peke yako. Pambana na mapito yako. Ninaomba kwa jina la Yesu Kristo, Mungu awabariki na Mungu awatende mema. May God bless you. God bless you. God bless you. God bless you. And may God extend you in your life in the name of Jesus Christ. Amen. May the power of God be upon you in the mighty name of Jesus. May His grace locate you in the mighty name of Jesus. May God move with you and your generations in Jesus' mighty name. Shalom, shalom, shalom. God bless you. Mungu awabariki sana na Mungu awatende mema.